Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ya Come, nikualike tena katika wakati mwingine uweze kuangalia chaneli hii na uweze kusubscribe ili uwe unapata taarifa mbalimbali za masomo na vipindi mbalimbali ambavyo tutakuwa tumeviandaa katika chaneli hii. Kwa wakati mrefu kidogo tumeweza kunyamaza kimya baada tu ya kutoa lile somo la kwanza la kuishi mashambani. Katika siku ya leo tutakuwa na mwendelezo wa somo hili ambapo leo tutakuwa tukiangazia somo lingine ambalo linasema nuru ya kuishi mashambani sehemu ya pili. Mara ya kwanza tuliweza kuangalia sehemu ya kwanza ambapo ilikuwa ikitambulisha kwamba somo hili la kuishi mashambani ni nuru ambayo imebebwa na kanisa la Waadventista wa Sabato, ambapo ilioneshwa na mjumbe wa Mungu nabii ambaye ni Mama Ellen G. White, ambaye aliandika katika vitabu vyake mbalimbali ikiwemo kitabu mojawapo ambacho kimeweza kutengwa sasa na kuitwa Country Living au kuishi mashambani au tokeni mjini. Yote ni majina ya kitabu hiki. Niliweza kuona kwamba pia ni mojawapo ya misingi 28 ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini kwa namna ya pekee yule ambaye si Mwadventista Msabato, ni mlokole, ni Mlutheri, ni Mwanglikana ama ni Mkatoliki au ni Muislamu ama asiyeweza kusali kabisa, ni kualike kwamba hili somo pia ni zuri kwa ajili ya wewe kusikiliza, kwani linalenga matengenezo ya kiroho kwa kila mwanadamu ambaye yuko duniani ambaye anaamini kwamba ameumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika wakati huu chaneli hii itakuwa ni sehemu ya pili ya kuishi mashambani, nuru ya kuishi mashambani sehemu ya pili. Leo tutaweza kuangalia historia mbalimbali inavyoonyesha kwamba wito wa kuishi mashambani umekuwa ni wito ambao si mgeni, bali Bwana aliuandaa kwa wakati mrefu akiwatumia watumishi wake mbalimbali walio katika maandiko matakatifu, na hasa leo tena anauleta kwetu akituambia kwamba tuweze kuihama miji mikubwa na tuishi katika mashamba na tuishi katika vijiji ambavyo vimejitenga mbali na miji mikubwa. Nikualike tena katika wasaa huu uweze kupiga magoti mahala popote ulipo ili tuweze kuomba. Lakini pia ikiwa ni mazingira ambayo hayaruhusu basi ufumbe macho, lakini pia kama mazingira yanaruhusu kabisa unaweza kutazama na wewe ukiomba kimoyomoyo ili tuweze kuanza somo letu. Tunakushukuru Baba wa mbinguni katika masaa haya, muda huu ambapo tunahitaji kukusikiliza jinsi ambavyo unatuambia katika nyakati hizi za mwisho. Ukatupatie Roho Mtakatifu, ukatupatie uwezo mkuu wa kuweza kufunua maandiko yako na kuona kila ambacho umeandaa kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji na mimi ambaye nimepata wasaa mzuri wa kutoa somo hili hapa. Ukatufunge katika kamba yako na nira yako, tusikilize maneno yako katika wakati huu ili tuweze kupiga hatua thabiti kwa ajili ya kukuelekea wewe. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu, amina. Katika karne nyingi zilizopita na hata karne hii tulionayo, Bwana amekuwa akinena na watumishi wake kupitia njia mbalimbali, lakini Bwana zipo njia ambazo amezichagua maalum kwa kila mtumishi wake kunena naye, na njia hizo sio nyingine ni kuishi mashambani. Katika siku ya leo tutaangalia hili somo la kuishi mashambani, jinsi ambavyo Mungu amependa watu wake waweze kujitenga wanapohitaji kuwa wapekee wa kuzungumza naye na kujua ni maagizo gani ambayo Bwana anawapatia katika kipindi hiki cha mwisho. Nikualike tuwe pamoja katika somo hili. Bwana akubariki unapoendelea kufuatilia. Historia inajirudia katika kila kizazi. Vile Bwana alivyonena na watu, njia alizotumia ndizo ambazo Bwana anahitaji pia kuzitumia katika kipindi hiki cha leo. Nuru ya kuishi mashambani imeanza tangu tu Bwana alipoumba Adamu na Hawa na kuwakabidhi Edeni. Pale Bwana alianza maisha ya shambani moja kwa moja. Katika siku ya leo tutaweza kuangalia njia ambazo Bwana alitumia kunena na watu wake na njia ambazo Bwana anahitaji tuitumie pia katika kipindi hiki cha mwisho. Katika siku ya leo tutaangalia watangulizi ambao wamekuwa katika Biblia, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wameonekana kuvutiwa sana, na hasa mimi na wewe mtazamaji, bila shaka ni watu ambao tunawafahamu na wamefanya mambo makubwa huku akimtegemea Mungu katika ulimwengu huu. Katika siku ya leo tutaangalia watu saba ambao Bwana aliwatumia sana katika maandiko matakatifu, na leo tunaiga mifano yao na kupita katika nyendo zao ili tuweze kumtafuta Bwana.
Leo tutaangalia baadhi ya watu tu ambao tutawaangalia katika Biblia. Ni wengi ambao Bwana aliwatumia, lakini alikuwa na ujumbe wa kutaka wajitenge, waishi mbali na miji mikubwa na majiji makubwa ambayo yalikuwa ni maarufu kwa kipindi kile. Watu ambao tutaangalia ni pamoja na Henoko, Ibrahimu, Musa,
Eliya, Nebukadreza, Yohana, Yesu Kristo mwenyewe.
Henoko huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alichukuliwa moja kwa moja bila kuonja kifo na kwenda mbinguni. Henoko alimtumikia Bwana akiwa anaishi katika mazingira ambayo ni ya upweke, ni ya shambani, na akija kuhubiri katika majiji na miji ambayo ilikuwa maarufu katika kipindi kile cha zamani.
Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa wa 76, aya ya 5 na ya 6. Kama watu wa Mungu washikao amri, lazima tuihame miji kama alivyofanya Henoko. Lazima tuifanyie kazi kwenye majiji, lakini sio kuishi ndani yake. Shughuli za miji hazina budi kutendwa kwa kuishi maeneo ya nje. Mjumbe wa Mungu alisema, je, miji hiyo haitaonywa? Ndiyo, lakini si kwa njia ya watu wa Mungu wanaoishi ndani humo, bali kwa njia ya wao kutembelea ili kuionya kuhusu kile kinachokuja juu ya dunia. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji na mtazamaji, unaona kwamba hata wainjilisti wanatakiwa wapatie mahali pazuri ambapo wanaweza wakakaa na familia zao, wakakaa wao wenyewe, wakaweza kuomba pamoja na Mungu na kulea watoto wao, huku wakifanya kazi ya Bwana, wakienda mjini kuhubiri katika miji mingine, wakirudi kwa kufanya ushirika wa namna hiyo, watamuona Kristo katika nyakati hizi za mwisho.
Ibrahimu aliitwa na Bwana kutoka katika jamii yake ya Haran na kwenda katika jamii mpya ya Kanani, ambapo alihitaji kuzungumza na Mungu bila kupata vishawishi vya kijamii. Kwa mazingira yale, kwa Ibrahim ilikuwa ni kama upweke, kwa sababu hakuweza kupata watu ambao walizoeana nao. Sasa wakati alipata mazingira mapya ya kuweza kuzungumza na Mungu akimpatia maagizo mbalimbali.
Mwanzo 12 fungu la kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonesha. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 fungu la 5. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani, nao wakaingia katika nchi ya Kanani. Ibrahimu anafuata agizo la Bwana la kujitenga ili aweze kuzungumza naye.
Musa huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alipata elimu ya Kimisri katika historia ya zamani inavyoonyesha katika nchi ya Misri, na Musa aliweza kuitwa katika utumishi na Baba wa mbinguni, ambapo alikuwa na elimu kubwa tu ya Kimisri, lakini Bwana hakuhitaji kuitumia ile elimu. Alihitaji Musa aweze kujitenga kwanza, na ndipo Musa alipopata wakati mzuri akiondoka kwa changamoto kutoka Misri na kuenda katika nchi ya Midiani. Alipofika Midiani alikuwa mchungaji wa kondoo wa baba mkwe wake aliyekuwa anaitwa Yethro. Akiwa karibu na mlima Horebu, Musa anaitwa na Bwana kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wana wa Israeli, akijifunza kwanza somo la kuishi nyikani na kondoo yeye na familia yake.
Kutoka sura ya 3 fungu la kwanza. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Fungu la pili. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. 3 fungu la 10. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Sura ya 4 fungu la 18. Basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkwewe na kumwambia, nipe ruhusa niende na kusihi niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa. Yethro akamwambia Musa, haya, nenda kwa amani. Musa baada ya kuchunga akawa askari ambaye ni mwinjilisti wa kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika mateso ya Misri.
Eliya katika nchi ya Israeli alipatikana mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Eliya, ambaye alichukuliwa baadaye na gari moshi iliyokuwa inasukumwa na farasi na kwenda mbinguni bila kuonja mauti. Eliya alikuwa akiishi katika milima ya Gileadi katika nyika, ambapo aliitwa na Bwana akiwa katika sehemu ambayo haikuwa maarufu na yeye mwenyewe akiwa sio maarufu, lakini Bwana alimfundisha somo kubwa alipokuwa akiishi katika mazingira ya milima ya Gileadi. Katika ile nyika ndipo Eliya alipata ujasiri wa kuweza kuwahubiri Waisraeli dhambi ambazo walikuwa wakizitenda, huku akikemea miungu iliyokuwa ikitanda ikiletwa katika nchi ya Israeli na kuabudiwa.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 fungu la kwanza. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Eliya Mtishbi kule Gileadi ndiko alikokuwa akiishi na kutoa unabii. Ni mtu ambaye alijitenga kuzungumza na Bwana. Bwana azungumze nasi. Katika kitabu cha Wafalme na Manabii sehemu ya kwanza ukurasa wa 97 na aya ya kwanza. Miongoni mwa milima ya Gileadi mashariki ya Yordani, katika siku za Ahabu kulikuwa na mtu wa imani na maombi ambaye huduma yake ya ujasiri ilikusudiwa kuzuia kuenea haraka kwa uasi katika Israeli, akiwa mbali sana na mji wowote mashuhuri, asiyekuwa na nafasi ya juu maishani. Hata hivyo, Eliya Mtishbi aliingia katika utume wake akiwa na ujasiri katika kusudi la kuandaa njia mbele yake na kumpa mafanikio tele. Neno la imani na uwezo lilikuwa midomoni mwake na maisha yake yote yalitengwa kwa ajili ya kazi ya matengenezo. Sauti yake ilikuwa ni sauti ya mtu aliye nyikani kukemea dhambi na kuzuia wimbi la uovu, na wakati ambapo alikuja kwa watu kama mnenaji, mkemeaji wa dhambi, ujumbe wake ulitoa zeri ya Gileadi kwa roho zenye ugonjwa wa dhambi, wale wote waliotaka kuponywa.
Nebukadneza huyu ni mfalme ambaye alikuwa na kiburi sana. Biblia inaonyesha kwamba Nebukadneza alikuwa akinena na Mungu na Mungu akimuonesha maono mbalimbali, lakini akawa akijitukuza na kuona kwamba yeye vitu alivyonavyo na ufalme alionao amefanya kwa mikono yake mwenyewe na kwa nguvu zake. Bwana wa mbinguni alipomuonya mara kwa mara kupitia ndoto, Nebukadneza alikiuka na kukaidi. Lakini Bwana ndipo aliamua kumchukua Nebukadneza na kumpeleka katika pori ambapo hakukuwa na uwezekano wa kuzungumza na mwanadamu isipokuwa aliishi kama mnyama na akila majani kama wanyama wengine, akiishi kama ng'ombe. Ndipo Nebukadneza Bwana alipopata wakati mzuri, wasaa mzuri wa kuingia katika mawazo yake na moyo wake na kuzungumza naye na kumfundisha ukuu wake na kumrudishia akili yake. Baada ya miaka 7 Nebukadneza anatoka na kurudishiwa enzi yake, huku akimtukuza Mungu wa mbinguni. Uone ni namna gani ambapo Mungu ameandaa mazingira ya nyika, mazingira ya shamba na mazingira ya upweke kama sehemu pekee ya kuweza kuzungumza naye, ya kuweza kuzungumza na familia yako. Bwana wa mbinguni akubariki unapoendelea kusikiliza, unapoendelea kuchukua hatua, unapoendelea kufuatilia katika Biblia na katika roho ya unabii, kuangalia masomo haya ni kwa jinsi gani ambapo yanatugusa Waadventista wa Sabato katika kipindi hiki cha mwisho. Lakini pia sio Waadventista wa Sabato peke yao, na watu wengine ambao wanasikiliza ujumbe huu, ikiwa wanataka maadili mazuri, ikiwa wanataka kuzungumza na Bwana, ikiwa wanataka eneo zuri ambapo wanaweza kupata muda wa maombi wa kutosha wa kuzungumza na Bwana bila bugudha za ubize wa kutafuta fedha, ubize wa kufanya kazi na ubize wa kuingia katika maofisi makubwa makubwa huku wakimsahau Mungu, basi maeneo mazuri yanayotulia kabisa na yaliyo imara kwa ajili ya kumtafuta Bwana na kuzungumza naye kila siku ni maeneo ya mashambani, ni maeneo ya vijiji ambavyo vimejitenga kabisa mbali na miji mikubwa.
Danieli sura ya 4 fungu la 30. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Ehe, tuendelee. 31. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nao utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote.
Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakauka zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. 34. Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalume wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Mfalme aliyewahi kuwa na kiburi amekuwa mtoto mnyenyekevu wa Mungu. Mtawala dhalimu, mtawala katili, kuwa mfalme mwenye hekima na huruma. Yule ambaye aliwahi kumdharau na kumkufuru Mungu wa mbinguni, sasa ametambua uwezo wake yeye aliye juu sana, na alijitahidi kwa bidii kuhubiri uchaji wa Yehova na furaha ya raia wake. Kusudi la Mungu kwamba ufalme mkuu zaidi ulimwenguni lazima udhihirishe sifa yake sasa ulitimizwa. Tangazo hili la hadharani ambapo Nebukadneza alikiri rehema na wema na mamlaka ya Mungu lilikuwa tendo la mwisho la maisha yake lililoandikwa katika historia takatifu. Wazee, Wafalme na Manabii sehemu ya pili, ukurasa wa 135 na 136. Bwana wa mbinguni ndiye anayeandaa wafalme, ndiye anayesimamia kila dola. Bwana ndiye anayetawala, ndiye anayeangalia ni wapi watu wake wanamuhimidi na kumtukuza.
Yohana, huyu ni Yohana yule ambaye aliweza kukatwa kichwa na kwa amri ya Herode. Yohana alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alitangulia kabla ya Yesu kwa ajili ya kutengeneza njia ya Waisraeli kupokea Mwokozi alipokuja mara ya kwanza. Yohana alikuwa akiishi katika nyika, akivaa mavazi ya ngozi na akila asali pamoja na nzige.
Mathayo sura ya 3 fungu la 4. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa ni nzige na asali ya mwitu. Unaona maeneo ya mwitu kama sehemu pekee ya upweke aliyopata uzoefu Yohana.
Yohana aliweza kuambia Waisraeli kila ambacho Bwana na Mungu wetu wa mbinguni alikuwa amekikusudia kwa ajili ya kumpokea Mwokozi. Ni wakati ambapo Waisraeli walikuwa wamelala, taifa la Kiyahudi lilikuwa limelala na lilikuwa linajali tu mambo ya hekalu, kutoa kafara pamoja na kutengeneza na kutanguliza chuo cha Musa na kuongeza mapokeo mengine ambayo waliona ni ya muhimu kuliko amri za Mungu. Ndipo Yohana aliweza kupewa mafundisho pekee kupitia nyika. Anaitwa na Bwana, anaenda nyikani, anapewa mafundisho, anawaletea watu wake na kuwaeleza kwamba anayekuja ni mkuu kuliko yeye. Anayekuja anakuja kukomesha kafara, anayekuja anakuja kutimiliza kila ambacho tunakifanya katika hekalu kila siku. Bwana ni mkubwa, anatupenda. Hata wakati huu anazungumza na sisi akisema kwamba tutoe familia zetu katika miji mikubwa, tuitoe katika majiji, tuweze kuzungumza na Mungu sisi wenyewe, tutoe roho zetu katika maeneo hayo, tuzungumze na Mungu katika mashamba na katika vijiji ambavyo vimejitenga mbali kabisa na miji, kwani kuna jambo ambalo Bwana atatuonesha katika masomo mengine, ni kwa nini anahitaji tutoke huko. Yesu Kristo Mwokozi wetu mwenyewe pia alitengwa katika mazingira ya upweke. Katika sala zake za maombi na katika malezi na makuzi yake, Yesu alitengwa. Alikuwa akiishi mazingira ambayo yalikuwa tofauti sana. Na wakati ambapo alijiandaa kwa ajili ya kazi ambayo Baba alikuwa amemkabidhi, Yesu Kristo alijitenga akaenda nyikani kwa siku 40 akifunga bila kula chochote. Hayo yote yanaonyesha kwamba Mungu ana neno, Mungu ana jambo katika watu wake kujitenga na kuishi katika mazingira ya upweke.
Kitabu cha Luka sura ya 4 fungu la kwanza. Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nyikani inakuwa ni sehemu ya pekee ya kuzungumza. Matukio ya siku za mwisho ukurasa wa 75 aya ya pili. Ni mazingira gani ambayo Baba asiye ukomo alichagua kwa ajili ya mwana wake? Maskani ya upweke katika vilima vya Galilaya, kaya iliyotegemezwa kwa kazi ya uaminifu na ya lazima, maisha ya kawaida, mapambano ya kila siku dhidi ya hali ngumu na taabu za maisha, huduma yenye furaha iliyojawa na kujitolea, uchumi na uvumilivu, saa ya kujifunza kando ya mama yake akiwa na gombo la maandiko lililokunjuliwa wazi kwa masaa ya utulivu ya mapambazuko au machweo katika bonde lenye kijani kibichi. Huduma takatifu za maumbile ya asili. Mazingira haya yalikuwa ni mazuri kweli mpendwa, ambayo Yesu alikulia. Ndiyo mazingira ambayo leo Bwana angetamani mimi na wewe tuyapitie tunapojiandaa kufanya kazi yake, kuhubiria ulimwengu kile kinachoujia na kujenga tabia zetu binafsi na watoto wetu. Tuihame miji. Bwana atukuzwe. Kitabu cha Tokeni Mjini, sehemu ya kwanza, wito wa kuihama miji. Hatari kubwa zilizomo mjini. Ni wachache wanaotambua umuhimu wa kukwepa kwa kadiri iwezekanavyo uhusiano wowote ule unaoleta uadui kwa maisha yetu ya kidini. Katika kuchagua mazingira yao, ni wachache mno wanaoweka mawazoni mwao ufanisi wao wa kiroho katika nafasi ya kwanza. Tokeni Mjini ni kitabu kilichoandikwa na Ellen G. White. Kitabu hiki kinaitwa Country Living au Tokeni Mjini. Ni kitabu chenye mada nzuri za kiroho. Bwana akubariki unaposoma. Utangulizi. Kwa miaka mingi, maelfu ya Waadventista wa Sabato wameelekezwa kuchagua mazingira yanayofaa kuweka makazi yao na katika uhusiano wao na mashirika ya ulimwengu kwa njia ya mashauri yatokanayo na shuhuda juu ya mambo hayo ya maana sana ambayo yamechapishwa na kutawanywa katika sehemu nyingi. Ishara mbaya za hatari kubwa iliyo karibu sana kutokea zinapoonyesha ugumu wa kuzitambua hatari hizo na ukali mno wa pambano lililoko mbele yetu, na kwa kufikiri nyakati hizi tulizonazo ni mahali pake. Ukurasa wa 10. Kulingana na nuru ile niliyopewa, mimi nawasihi watu wetu kutoka na kuvihama vituo vikubwa vilivyojaa watu wengi. Miji yetu inazidi kuwa miovu, tena inaonekana wazi zaidi na zaidi ya kwamba wale watakaobaki ndani ya miji hiyo bila sababu watafanya hivyo kwa athari kubwa za wokovu wa nafsi zao. Matukio ya siku za mwisho, kurasa wa 77 aya ya 3 na ya 4. Baraka tele katika mazingira ya asili. Tunasema tena, tokeni mjini, msichukulie kuwa ni kujinyima sana kwa kutoka mijini na kwenda kuishi katika vilima na milima, lakini tafuteni makazi hayo ya faragha ambapo mnaweza kuwa peke yenu pamoja na Mungu ili kujifunza mapenzi yake na njia yake. Na wasihi watu wetu kufanya mambo ya kiroho kuwa kazi yao ya maisha yote. Kristo yuko mlangoni. Hii ndiyo sababu ninawaambia watu wetu, msichukulie kuwa ni kujinyima sana mnapoitwa kuihama miji na kwenda vijijini. Hapa pana baraka nyingi na kubwa zinazowasubiri wale watakao kuzipokea kwa kuzitazama mandhari ya vitu vya asili, kazi za Muumbaji, kwa kujifunza kazi ya mikono ya Mungu. Pasipo kujua mtabadilishwa mfanane na sura yake. Haleluya! Tutabadilishwa, nitabadilishwa, utabadilishwa mpendwa, kwa kuhama tu na kwenda kupata kipande kidogo cha ardhi. Ukikirima unajenga nyumba yako ndogo. Ukipata wasaa mzuri wa kuongea na Bwana, Bwana anaahidi mibaraka ya pekee katika viumbe vya asili, huku anasema tabia zetu zitabadilishwa. Kristo anapotoka patakatifu, anapojiandaa kwa ajili ya kuja kunichukua, ninakuwa tayari nimeandaliwa. Ninakuwa ni mjumbe mzuri kwa kuwa tabia yangu imenolewa.
Wito wangu siku ya leo ambao Bwana anapenda sote tuweze kuushiriki na kuufanya, Mwadventista mwenzangu, Mkristo mwenzangu, mwanadamu mwenzangu unaishi katika nchi hii ambayo Bwana ameweza kutujalia amani, nchi yetu ya Tanzania na bara letu la Afrika na hata katika dunia kwa ujumla, mahala popote ulipo, bado Bwana anakupenda. Historia inajirudia vile Mungu alivyonena na watumishi wake mbalimbali katika maandiko matakatifu tunavyowaona, ambao tunawakumbuka akina Musa, akina Sulemani, akina Enoko, akina Elia na Ayubu na wengine wengi. Yote matendo aliyotenda ndiyo haya haya ambayo yanakuja kutendeka katika kipindi hiki cha mwisho. Katika wakati huu pia tutashuhudia Bwana akitoa jumbe zile zile, lakini kwa namna ya ajabu na namna ya tofauti sana, ambapo watu wa Mungu wataipata na wakaitikia kwa urahisi zaidi. Nikupatia nafasi nyingine ya kufikiria, mpenzi mtazamaji, katika masomo yatakayokuja tutakuwa Na somo litakalokuwa likihusiana au likimalizia hili somo la kuishi mashambani likisema sababu kwa nini Bwana anataka tuende vijijini, kwa nini anataka tuende vijijini. Sababu zitakuwepo nyingi ambazo Bwana amezionyesha katika maandiko matakatifu, lakini kwa nini Mungu anataka tuihame miji? Kuna nini kwenye miji kinachokuja? Hayo yote Bwana ataweza kutujalia kwa neema yake, tutaweza kujifunza, tutaweza kuyapata katika maandiko matakatifu na katika roho ya unabii. Bwana wa mbinguni akubariki sana unapojiandaa na somo lingine.